Kwa siku ya tatu, maafisa wa kukabiliana na ugaidi katika chuo cha mafunzo ya upelelezi hapa jijini Nairobi waliendelea kuhoji baadhi ya wanabiashara na wamiliki wa mashirika 85 ambayo serikali inadai yanafadhili vitendo vya ugaidi. Wakurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu katika eneo la Pwani MUHURI walifika kuhojiwa na kukanusha madai hayo.
This caught us by surprise because we are not, we have never been and will never be.
If the police are going to be the judge, jury and executioner, why do we have a judiciary circuit? Just cancel it. This is not how the rule of law works.
The board and the staff and the secretariat at MUHURI are in danger. Because if you encourage a shoot-to-kill policy and you're already branded as terrorists and your name is tarnished locally, regionally and internationally, then you're a target.
MUHURI imetumia nafasi hiyo kuwasilisha orodha kwa inspekta mkuu wa polisi iliyo na majina ya wanaodai kuwa ni washukiwa wa ugaidi. Wanadai kuwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa na kamanda wa polisi Robert Kitur ni washukiwa.
Aden Duale. He recently said that he would give the police names of funders and others supporting terrorism in 30 days. This is the question where we ask, why give the names after people have been killed? If they had these names earlier, why didn't they volunteer to give the name to the police? This definitely in law, it's conspiracy, part of the conspiracy. Mr. Nelson Marwa, this is where the problems of MUHURI and Haki Africa comes in. His approach to security in Mombasa is directly contributing to extremism and a reluctance to provide information.
Katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Adan Wachu ameonekana kutoridhishwa na orodha ya serikali.
Kuna mashekhe na viongozi wa dini majina yao iliwezwa kuwekwa katika list zilizotolewa juzi. Kwa hakika twaweza sema hivi, kuna wengine wameweka maishani mwao muhanga wakipambana na Al-Shabaab, na ajabu ikiwa watakuwa huku pia, huku hawako na huku hawako, huku watagongwa na huku watagongwa. Haya si mambo mazuri.
Mahojiano hayo yanaendelea. Vincent Oduor, QTV.